Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Uhali gani mdau wa Zaro Media, karibu tena kwa mara nyingine, na kama ilivyo kawaida yetu, sisi ndio tunakuwa kwanza kuweza kukuhabarisha yale mambo ya ndani kabisa, mambo yaliyofichikana, sisi huwa tunakuwa kwanza kabisa kuweza kuyavumbua. Sasa na leo nakuletea taarifa ya ndani kabisa kutoka klabu ya Simba. Tunafahamu mwenendo wa Simba umekuwa si mzuri tangu aweze kupachikwa bao 5 na mtani, yani aweze kufungwa goli 5 na Yanga, amekuwa hana mwenendo mzuri. Hivyo hata klabu bingwa mechi yake ya kwanza ameanza kwa kudraw. Sasa mabosi wamechechemaa na wameanza kuitisha vikao vizito ndani ya klabu ya Simba, mambo yamepamba moto. Sasa nakuletea baadhi ya taarifa za siri ambazo tayari yashafanyika katika mikono ya bosi mwenyewe, hivyo na kupenyezea wewe mdau wa Zaro Media, kwa sababu wewe una haki ya kwanza kabisa kuweza kuwa wa kwanza kuweza kuzipata hizi taarifa. Hivyo na taarifa mkononi mwangu, majina ya wachezaji 7 ambao bosi ameshaamua mkataba wao ufike mwisho, hivyo maslahi yao atawalipa, wachanje mbuga, waiache klabu ya Simba iweze kutafuta wachezaji wengine. Hivyo usiondoke, muite na jirani amwambie kwamba sehemu ya taarifa rasmi sasa iko hewani. Hivyo nitakuonesha baadhi ya majina haya na nitakueleza nini chanzo. Tukianza na jina la kwanza, huyu hapa jina lishamfikia bosi na mkataba wake tayari umeshakatwa. Anaitwa Saido Ntibazonkiza, fadha ya Bujumbura. Huyu hapa. Huyu mkataba wake ulisalia miezi kadhaa kwa sababu ulisaini mkataba miaka 2, hivyo miezi kadhaa ikawa imesalia klabu ya Simba, lakini bosi akatizama performance yake na kuweza kuulima mkataba wake, hivyo Januari tutarajie kutokumuona tena Simba Sports Club. Jina la pili ambalo pia mkataba wake upo mikononi mwa bosi tayari ashaamua sasa mkataba ufike mwisho ni John Raphael Bocco. Captain huyu ametumikia Simba kwa miaka mingi kwa nidhamu ya kutosha, lakini bosi ameamua sasa muda wako umefika mwisho, tuache Simba tutafute mtu mwingine. Mtu wa tatu huwezi kuamini ni kiungo fundi, kiungo punda Mzamiru Yassin, naye jina lake tayari bosi ashaliweka kwenye makaratasi na kuweza kupiga X. Hivyo tutarajie Januari hatutokuwa naye Mzamiru Yassin, tayari ashafunguliwa mlango wa kwaheri kuipisha Simba ifanye mambo mengine. Huyu kiungo anaitwa Hussein Kazi, naye ameshapewa go ahead ya kutafuta mlango mwingine wa kuweza kutumikia soka katika klabu nyingine. Bosi ameshasitisha mkataba wake pia, hivyo milango ipo wazi yeye kuweza kuondoka. Mchezaji mwingine ni huyo forward wa Zanzibari anaitwa Mohamed, nadhani wanamuita Mohamed Mo, mtoto mdogo kutokea Zanzibari kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup alionyesha uwezo mzuri, lakini bosi ameamua bwana, hapa tufike tamati, tuachie Simba yetu tuweze kuikarabati wenyewe. Mtu mwingine ni huyu hapa kipa kutokea kule Uarabuni Ayubu Lakred. Licha ya kuonesha uwezo lakini mabosi hawajashawishika vya kutosha, hivyo watu wa mpunga, watu wa mzigo pale Simba wameamua kuweza kupiga X mkataba wake na kuweza kusitisha. Hivyo Januari tutarajie kabisa huyu golikipa Ayub Lakred hatutokuwa naye tena. Hizi taarifa ni za ndani, narudia tena, hivyo usishtuke. Bwana, mchezaji wa mwisho, wapo wachezaji wawili, kuna Idi Chilunda pamoja na mwenzake Miquissone. Sasa Chilunda yeye mkataba wake tayari umeshapigwa X, yani hatukuwepo msimu ujao, lakini kwa Miquissone kawia vigumu kidogo kwa sababu mkataba wake ni mzito kidogo, hivyo akapewa onyo kali. Akaelezwa kwamba analipwa mshahara mkubwa na mkataba wake ni mnono, hivyo aongeze uwezo aweze kuwashawishi mabosi ili aweze kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo yeye mkataba wake bado upo hai, lakini amepewa onyo kali ili aweze kurekebisha kiwango chake. Mdau wa habari, mdau wa Zaro Media, wewe maoni yako ni yapi kutokana na hayo majina aliyokutajia, au una ushauri upi ambao unaweza ukaniandikia hapo, ushauri ambao unahisi unaweza ukafaa klabu ya Simba iweze kufanya vizuri. Hebu niandikia maoni yako hapo chini, nini unafikiria au unaona nini kifanyike zaidi kiweze kuboresha kikosi cha Simba ili kiweze kuimarika zaidi. Bwana, mimi kwa leo sina la ziada. Ndio hayo majina 7 ambayo nimekudokeza hizo taarifa zao, ambazo muda si mrefu utaanza kusikia majina wakianza kupewa mkono wa kwaheri. Hivyo Zaro Media nikaona una haki zaidi ya kuweza kupenyezewa hizi taarifa za ndani.
Ndani kabisa, lakini usisahau kubonyeza alama ya like hapo chini, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia usiache kuandika comment yako hapo, ni ya muhimu zaidi. Bwana, mimi nikuage niseme kwamba kwa leo tuishie hapa, tukutane tena siku nyingine. Bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.